Ngozi ni kiungo kikubwa zaidi cha mwili, ila mara nyingi hakitiliwi maanani. Wataalamu wanasema bila umakini, madhara ya jua yanaweza kuathiri kila mmoja wetu.
Wakati unatokea nje, hiyo UV rays inaharibu ngozi yako kwa kufanya unaweza pata sunburns. Kwa watu wengine ikizidi sana inafanya unazeeka mapema, unaanza kupoteza ile collagen kwa skin yako, kisha baadaye unakuwa na early aging. Watu wengine inasababisha kansa ya ngozi ambayo sana sana melanoma na kansa ya basal cell carcinoma ambayo pia inaletwa, inafanya pia ngozi yako inanyauka sana, inaharibu ile skin barrier ambayo inafaa kutusaidia kuzuia ngozi yetu isiharibike.
Lakini kwa wale ambao wana ulemavu wa ngozi, changamoto ni kubwa zaidi.
Sio wote ambao tuko na albinism tumejaliwa kukaa katika kivuli ama katika maofisi. Kuna wengine wetu ambao wanafanya kazi katika jua. Kwa hivyo hao watu wanakosa kujilinda kwa sababu hawajapata uhamasishaji wa vile wanatakiwa kujilinda, na hapo ndipo unapata mtu ameanza kupata saratani ya ngozi na kidogo mwili inaanza kuwa na vidonda. Ikianza kuwa na vidonda, anakaa akifikiria ni kidonda. Wakati anakaa huo muda, akienda katika hospitali anajipata ya kwamba haya si hii kwa kidonda, kumbe ilikuwa ni saratani ya ngozi. Pia ule mwangaza ambao unaingia huyu mtu katika macho inamuaffect, hawezi kufanya kazi zake vizuri, so inakuwa ni changamoto, hautaweza kudeliver vile inavyotakikana.
Kwa hivyo mtu ambaye amelack what zeruzeru huwa wamekosa, chances ya kupata cancer of the skin melanoma huwa iko juu sana. Ndio maana wanafaa wapake sunscreen asubuhi, kisha warudie kuongeza kila baada ya masaa mawili matatu, na wavae hizo nguo ambazo zinafunika mwili sana na kofia ambazo ziko wide brimmed.
Japo serikali ya Kenya kupitia Baraza la Kitaifa la Watu wenye Ulemavu imepiga hatua kubwa katika mpango wa kugawa mafuta ya kujikinga maarufu sunscreen bila malipo kwa walio na ulemavu wa ngozi, mara nyingi ugavi haukidhi mahitaji ya wote.
Nashukuru National Council kwa ajili ya kutupatia mafuta, zile sunscreen tunapata katika zile hospitali, lakini kidogo tuna upungufu wa yale mafuta. Sio watu wote ambao wako na ulemavu wa ngozi huwa wanapata zile sunscreen, kwa sababu utapata ya kwamba right now kutokana na ile budget yenye ilitoka ya 2025, tulipunguziwa, sisi kama walemavu wa ngozi pesa zetu zilipunguzwa kutokana kwa 100 million to 90 million, na ila hali census report ambayo ilifanyika 2019 ilikuwa inasema ya kwamba watu wenye wako na ulemavu wa ngozi tuko watu 9,794. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba saa hizi namba imeongezeka, na kwa sababu imeongezeka fedha zilibaki tu pale pale na tena zimepunguzwa zaidi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba watu wenye wako na ulemavu wa ngozi sio wote wanaopata hii mafuta. Tumekuwa tukipata mafuta ya sunscreen, alafu tunapata after sun na kisha tunapata lip balms. Lakini of late ukienda katika hizi hospitali zenye tunachukua ya mafuta unapata ya kwamba tuko tuna aina moja ya sunscreen peke yake ambayo ni 50 plus SPF, lakini hautapata after sun ile ambayo inatakiwa kama umekuwa kwa jua kwa muda mrefu, baada ya kufanya shughuli zako ukirudi jioni unaoga na unajipaka ile after sun. Kwa hivyo hatuna hiyo. Alafu lip balm ambayo tunatakiwa tukuwe tunapata pia hizo hakuna. So ni mafuta tu yenye iko tu ni ile 50 plus SPF peke yake ndio inapatikana katika hizi hospitali. Na langu ombi tu ni kwamba serikali inatakiwa iongeze fedha kwa ajili zile fedha ambazo ziko hazitoshi na bado hatujapata vile tunavyotakiwa kupata.
Kila mtu anahitaji kutumia kuzuia UV rays, si wanawake tu, kila mtu, awe mwanamke awe mwanamume.
Ya ngozi yake inahitaji kuzuiwa isiharibiwe na rays za UV rays.
Kwa watu walio na ulemavu wa ngozi, jua kali sio tu changamoto ya kiafya, bali pia ni mzigo wa kijamii na kisaikolojia.
Kuna dhana ambazo ama mafikra potovu ambayo watu wako nayo kwa watu ambao wako na ulemavu wa ngozi, ya kwamba moja, hawa watu huwa hawafi. Vile nimesema tu hapo awali, tumezika mmoja wetu kule Tana River, na kwa hivyo sisi tunakufa tu kama wale watu wengine. Ya pili ni kwamba sisi ni dawa ya utajiri. Kwa hivyo unapata watu wako na ile dhana ya kwamba mtu ambaye ako na ulemavu viungo vyake vinaweza fanya mtu akuwe tajiri. Basi kama ingekuwa ni tajiri, sisi pia tungekuwa matajiri. Mbona sisi bado tunang'ang'ana na tuna huo utajiri? Kwa hivyo hakuna mambo ya kusema kwamba mtu ambaye ako na ulemavu wa ngozi, viungo zake zinaweza fanya mtu akuwe tajiri kwa njia moja ama nyingine. Hizo tu ni dhana na ningependa kuziondoa katika mafikira ya watu, ya wananchi, ya kwamba sisi tu ni binadamu kama wale wengine na sisi tuna mahitaji tu kama wale wengine, tofauti tu ni rangi yetu ya ngozi ambayo iko tofauti. Tusisahau ya kwamba pia hawa watu wenye wako na ulemavu wa ngozi wanahitaji kukua katika mahusiano. Kwa hivyo socially pia hao watu wana challenge, kwa sababu utapata mwanaume ama msichana ambaye ako na albinism, huyu mtu katika mahusiano inakuwa ni shida kupata ndoa. So unapata watu wengi wenye wako na ulemavu wa ngozi, hasa sana wale wanawake wako na watoto lakini hawajaoleka. Ni kwa sababu walipata tu mtu wa kuchezea hao na akawapachika mimba na akawaacha.
Kulingana na wataalam, kuna hatua rahisi zinazoweza kutulinda kutokana na miale mikali ya jua kwa watu wote kiujumla. Daniel anasema serikali na jamii inafaa kuzidisha pia kampeni za elimu ili kila mtu aelewe kuwa ulemavu wa ngozi si laana bali ni hali ya kimaumbile.
Watoto wanapoenda shuleni waanze kufundishwa kuhusu huu ulemavu wa ngozi wakiwa shuleni. Ili wanapoendelea kukua, wakiona mtu ambaye ako na ule ulemavu wa ngozi, wanajua ya kwamba huyu mlemavu wa ngozi ni mtu tu kama sisi, anapitia tu mambo ya kawaida vile sisi tunapitia, kasoro tu ni ngozi yake. Tumesoma kama wale watu wengine na tunaweza kufanya kazi kama watu wale wengine. Kwa hivyo serikali pamoja na jamii kwa ujumla wakiweza kutupatia ile nafasi na kutusikiliza mahitaji yetu, basi tutakuwa watu wa manufaa katika jamii.
Esther Gashunga, NTV.